إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani waliohudhuria katika maeneo haya katika siku tukufu, katika miongoni mwa masiku ya wiki, nayo ni yaumul jumaa. Ndugu zangu katika imani, aliyote naihusia nafsi yangu na vile kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala. Hakika wamwogopao Allah wakaogopa adhabu yake na pia wakataraji janna, hakika hao wamepata kufaulu. Ndio hawa Allah tabaraka wa taala sema waqad faza almuttaqun, wamepata kufaulu wale ambao wenye kumwogopa Allah tabaraka wa taala na wakataraji malipo ya kuingia janna kwa kufanya matendo yaliyokuwa mema. Ndugu zangu katika imani, leo hii au ndani ya mwezi huu ambao tuko ndani yake, wa huwa akhiru sana, nao ni mwisho wa mwaka hijiria, nao ni mwisho wa mwaka wa kihijiria wa kinasara. Ndani ya mwezi huu hupatikana ibadat ambazo lam yushari'uha Allah tabaraka wa taala wa rasuluhu, wala Allah tabaraka wa taala hakuziwekea sheria ibada hizo, na wala hakuziwekea ibada hizo sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndani ya mwezi huu hupatikana pia Eid, hupatikana sherehe ambayo sheria ya Uislamu imekataza na kubadilisha badali yake na kuweka lilokuwa la kheri kuliko sherehe hizo, nayo ni atashabuhu bilkuffar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusijifananishe na wasiokuwa Waislamu katika ibada na katika mazingira yote. Muislamu anatakikana afanane na mazingira yake ya dini yake, anatakikana afanane na dini yake. Kwa hivyo sheria imetukataza tusijifananishe na wasiokuwa Waislamu. Hao watoto hao, nyinyi mlileta watoto, warudisheni nyumbani. Hao watoto wanaopiga kelele warudishwe nyumbani kama hamwezi kuwasimamia. Sheria imetukataza tusijifananishe na makafiri. Man tashabbaha biqaum, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakayejifananisha na watu fulani wasiokuwa Waislamu na yeye atakuwa ni miongoni mwao. Kama watakuwa ni wenye kuingia ndani ya janna, ndani ya moto wa jahannam, na yeye anakuwa ni katika kuingia katika moto wa jahannam. Kama wale anaojifananisha nao ni watu wema, nao ni sababu ya kuingia janna, basi ataingia janna. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, baada ya wiki ijayo kutakuwa kuna sherehe ya Christmas.
Na sheria yetu ya Uislamu imetukataza kushiriki nao katika Christmas, kwa sababu kushiriki nao ni katika athari mojawapo ya kuporomoa dini ya Uislamu. Sisi dini ya Uislamu imetupa sherehe mbili ambazo husherekewa kila mwaka badali yake, kama ilivyopokelewa hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema qadima alaina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almadina, Mtume alikuja kwetu sisi katika mji wa Madina, aliwakuta watu wa Madina, walahum yaumani yal'abuna fihima, wana siku mbili, hizo siku mbili hucheza ndani ya masiku hayo na kusherehekea. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma hadhani lyaumani, ni siku gani hizi ambazo mnazicheza? Zina nini hizi siku ambazo mnafurahika nyinyi? Qalu, wale wakasema, kunna nal'abu fihima fil jahiliya, tulikuwa sisi tunasherekea na kufurahika katika zama za jahiliya kabla ya Uislamu huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, hakika ya Allah tabaraka wa taala amewabadilishia hizo sherehe ambazo mlikuwa mkizicheza katika zama za jahiliya kabla ya Uislamu, Allah akawabadilishia zilizokuwa za kheri kuliko hizo. Yaumul adha wa yaumul fitri, nao ni siku ya Eidul Adha wa Eidul Fitri. Zinafahamika idi ndogo na idi kubwa. Hizi ndo sherehe za Muislamu na ndo sherehe ambazo zimewekewa sheria kwa Muislamu kufurahika katika kila mwaka. Nazo ni sherehe mbili, ikiongezeka na siku ya Ijumaa, kwa sababu zile ni idi za mwaka, Idul Fitri na Idul Adha, idi kubwa na idi ndogo. Ama Ijumaa ni idi ya wiki, inafaa kufurahika siku ya leo, ukavaa vizuri, ukala vizuri, ukajipamba. Lakini hizi sherehe ambazo Allah ametubadilishia akatupa zilizokuwa za kheri, haifai kuwafuata zile ambazo zimekatazwa, ambazo zisherekea makufari wasiokuwa Waislamu. Wa Kristo washerekea kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hizo sherehe Uislamu umetukataza tusishirikiane nao kwa lolote, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametubadilishia lililokuwa la kheri. Kwa nini tuache la kheri tufate lisiokuwa la kheri yenye shari katika dini yetu? Nimewambia watoto hao kama hamwezi kuwasimamia mwarudishe nyumbani. Wewe Husna, wewe kakae chini. Kwa hiyo sheria imetubadilishia lililokuwa la kheri, haifai sisi kusherekea lisiokuwa la kheri. Kwa ndugu zangu katika imani, na pia hadithi ya Aisha radhiyallahu anha anasema anna nabiy sallallahu alayhi wasallam annahu qala inna likulli qaumin ida wa inna idana hadha al-yawm yawm al-adha. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna likulli qaumin ida, katika kila qaum, kila watu wana sherehe zao, wana sherehe zao, wana idi zao za kusherekea. Wa inna idana, na sherehe yetu sisi, hadha al-yawm yawm al-adha, anasema ni leo hii siku ya kuchinja, anao ni siku ya idi kubwa. Kwa hiyo kila watu wana sherehe zao, na manasara wana sherehe zao ambazo zawahusu. Kwa hiyo hizi sherehe zinakuwa hazikuhusu wewe Muislamu. Na hiyo sawa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, min husni al-islam al-mar'i tarkuhu ma la ya'nihi, katika uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuyaacha yasiyomhusu. Dini yao ile ya wanasara inawahusu wao, haikuhusu wewe Muislamu. Hautakikani kujifananisha na lolote na wao, sawa sawa kimavazi wala kisalamu au kwa jambo lolote ambalo la wahusu wao katika dini, kwa sababu wewe una dini yako na wao wana dini yao. Lakum dinukum waliyadin, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Kwa wao wana taratibu zao za dini, wana sherehe zao katika dini yao. Haifai kwa Waislamu kushirikiana nao katika sherehe zao. Kushirikiana nao katika sherehe zao ni katika kukubali jambo lao wanalolifanya. Kwa hiyo Uislamu umetubadilishia sherehe, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambia manasara, awaambia Waislamu alipowakuta Madina wakisherekea sherehe za manasara, akawauliza hii ni siku gani naoneni mnafurahika ndani yake?
Wakasema hizi ni siku ambazo kunna nal'abu fihima fil jahiliya, tulikuwa tukicheza katika masiku haya kabla ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, akawaambia kwamba Allah amekubadilishieni lilokuwa la kheri, acheni nayo hizo, fuateni lilokuwa la kheri. Kwa ndugu zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika pia hadithi ya Asma radhiyallahu anha qalat, anasema kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu yawm as-sabti wa yawm al-ahad, kwamba alikuwa akifunga siku ya Jumamosi na Jumapili, akthara ma kana yasumu min al-ayyam, kuliko alivyokuwa akifunga huko kuliko kabla ya Uislamu mwanzo. Alikuwa akisema innahuma, Mtume akawa anasema innahuma yawma eid al-mushrikin fa ana uhibbu an ukhalifahum, hizo siku mbili hizo Jumamosi na Jumapili ni siku za sherehe za washirikina za wiki, na mimi ninapenda kuwakhalifu washirikina. Na hii ilikuwa ni ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwakhalifu washirikina, na sisi tunabidi kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume ndo dini. Mtume yeye ametufikishia dini, kumfuata yeye ndo kutekeleza dini ya Allah tabaraka wa taala. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, ikiwa nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni, Allah atakupendeni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa zamani akifunga Jumamosi na Jumapili, lakini alipojua kwamba hizi Jumamosi na Jumapili ni za washirikina, siku ya Jumamosi wa Sabato, siku ya Jumapili Wakristo washerekea wiki, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa ana uhibbu an ukhalifahum, mimi ninapenda kuwa khalifu. Akawa anafunga siku yauma wulidtu fihi, ni kwa alikuwa akifunga siku ambayo amezaliwa nayo ni siku ya Jumatatu, alafu siku ya Alhamis ni siku ya kupandishwa matendo ya wiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda kufunga siku ya Alhamis kwa sababu ndio siku ya kupandishwa matendo. Kwa ndugu zangu katika imani, sheria imetukataza tusishiriki na makufar katika Christmas na sherehe zao kwa ujumla wake. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyokatazwa na sheria, na sheria yetu imetuletea badali ya sherehe hizo, sherehe hakuna budi kwa Muislamu kuzibadilisha na kusherehekea kinyume na siku hizo, kwa sababu zimekuwa ndo dini na ndo pia ndo sheria. Kuzibadilisha hizo sherehe ambazo zimewekwa na dini ukasherehekea nyinginezo, sheria itakuuliza umetoa wapi, na kama hujapata sehemu ulipotoa sherehe hiyo, dini itakwambia imezusha, itakwambia umezusha katika dini, ama umefanya jambo ambalo halina mafundisho ndani yake. Sherehe za makufar, kwa sababu wao wana dini yao, Christmas ambayo itakuwa mbele yetu haifai Muislamu, haikuhusu kwa chochote. Wewe Muislamu haikuhusu kwa chochote katika kusherehekea. Mtu amepokea al-Imam rawahu ma rawahu al-Baihaqi an Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu annahu qala la tadkhulu ala al-mushrikina fi kanaisihim yawma idihim fa inna as-sakhtata tanzilu alayhim. Umar ibn Khattab anasema katika athar ambaye ameipokea al-Imam al-Baihaqi rahimahullah, Umar ibn Khattab alikuwa akisema la tadkhulu ala al-mushrikin fi kanaisihim, msiingie kwa washirikina katika makanisa yao, yauma idihim, siku ya sherehe zao, fa inna as-sakhtata tanzilu alayhim, hakika hasira za Allah tabaraka wa taala huteremka kwa wao, ili isije ikakukumba wewe Muislamu siku ambayo Allah tabaraka wa taala hasira yake yateremka ya kukutana wewe huko kanisani au huko na wasapoti wale ambao inatelemkia wao laana ya Allah tabaraka wa taala na hasira zake. Kwa hiyo Umar ibn Khattab, khalifa wa pili, anasema msiingie kwa washirikina katika makanisa yao katika siku ambazo wao wanakuwa wanasherekea, kwa sababu siku hiyo ndio siku ambayo anakasirika sana Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hudaiwa kwamba amezaliwa mwana wa Mungu. Wazaliwa wadai kwamba Mungu azaliwa siku hiyo, na wewe wakiri kwamba Allah tabaraka wa taala ni mmoja na anastahiki kuabudiwa, na wasoma kila siku, kila mmoja amehifadhi.
Qul huwa Allahu ahad, asema kwamba Allah, sema kwamba Allah ni mmoja, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wakiri tauhidi hii, kisha wakwenda kushirikiana na wasema kwamba Mungu azaliwa. Basi siku hiyo mpaka mbingu za tamani kuchanika siku hiyo. Alafu yawaje wewe washirikiana nao katika makanisa yao, wawa pamoja na kula chakula chao, wale watu ambao wametelemkiwa na laana, wametelemkiwa na hasira za Allah tabaraka wa taala, siku ambayo Allah amekasirika, wewe wakwenda kushirikiana nao. Ndugu zangu katika imani, jambo la hatari sana. Na pia kuna kauli nyingine alikuwa akisema Umar bin Khattab, ijtanibu a'da Allahi fi idihim, jiepusheni na maadui za Allah tabaraka wa taala katika sherehe zao. Hawa ni maadui za Allah ambao wadai kwamba Allah ana mtoto, hali ya kuwa yeye Allah tabaraka wa taala lam yalid wa lam yulad, hazai wala hakuzaliwa Allah tabaraka wa taala. Hawa wasimamisha uadui mbele ya Allah. Kaifa wewe wafanya kuwa ni marafiki wako? Vipi waenda kushirikiana nao maadui wa Allah tabaraka wa taala ambao kawaidi kuadhibu? Ukimfanya kuwa ni rafiki na kumfanya kuwa yeye ndio jamaa yako na unashirikiana naye katika sherehe zake, tambua hasira siku hiyo ya Allah tabaraka wa taala, siku hiyo uteremka, isije ikakukumba hasira ya Allah tabaraka wa taala, watakuna min alkhalidina fi nnar, ikawa ni sababu ya kuwa ndani ya moto milele. Ndugu zangu katika imani, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala anasema al-a'yadu hiya min akhass ma tatamayazu bihi ash-shara'i'u wa min adhhari ma laha min al-shara'i' فالموافقة فيها موافقة في أخص شرائع الكفر وأظهر شرائعه، ولا ريب أن الموافقة في هذا قد تنتهي إلى الكفر في الجملة، الله مستعان. أسمى شيخ الإسلام ابن تيمية katika Iqtida Sirat al-Mustaqim anasema al-a'yadu, sherehe, al-a'yad, hizi sherehe, hiya min akhassi ma tatamayazu bihi shara'i, ni jambo maalumu ambalo hufanya kuwa ni wenye kupambanuka sheria zinginezo. Ukisherekea Eid au ukisherekea sherehe yoyote, ni alama yenye kuonyesha utofauti wa dini nyinginezo. Waislamu wana sherehe zao ambazo usherekeaji wao unatofautiana na wasiokuwa Waislamu, na wasiokuwa Waislamu wana sherehe zao ambazo zatofautiana na Waislamu kwa ujumla. Kwa hiyo sherehe ni kitu ambacho akhasu ma tatamayazu bihi sharai, ambacho kinapambanua, ni kitu maalum chenye kupambanua sheria mbalimbali, sheria ya Allah na sio kwa sheria ya Allah. Sherehe ndio zaweza kupambanua kitu hicho. Akaendelea kusema wa min adhhariha ma laha min ash-shara'i, na ni kitu cha kudhihirisha mno sheria. Falmuwafaqatu, anasema min ash-sha'air, wa min adhhari ma laha min ash-sha'air, na sherehe ni kitu ambacho kinadhihirisha alama ya dini. Sherehe ni kitu ambacho kinadhihirisha alama ya dini. Akasema falmuwafaqatu fiha, na kuwafikiana katika sherehe hizo, fa inna muwafaqatun fi akhassi sharaihi likufr, ni kuwafikiana maalum, kuwafikiana hasa na sheria za kafiri. Yani ukishirikiana nao ukawafikiana nao hao makafiri katika sherehe zao, ni kuwafikiana nao katika kufuru waliokuwa nayo. Wa adhhar sharaihi, na kupia sharaihi, na kuweka wazi na kudhihirisha sheria ya makafiri. Wala raiba, hakuna shaka, anna almuwafaqata fi hadha alkufri fi hadha, anasema hakuna shaka yoyote kuwafikiana na makafiri katika kufuru hii, kad tantahi ila alkufri fi aljumla, hupelekea ukomo wake na mwisho wake ni kwenda kukufuru moja kwa moja na kutoka katika Uislamu. Sikwambii leo hii kuna salamu, leo hii kuna watu wavaa mavazi na wao waenda Uislamu poa. Tuna Waislamu poa waenda mpaka kanisani, haoni ubaya. Huenda akasali Ijumaa, Jumamosi, Jumapili yupo kanisani. Mimi wazazi wangu wako hivyo. Au asherekea Eid, anaga utofauti wa Eid ya Kiislamu na isiyokuwa ya Kiislamu. Na hili ni gonjwa limewapata Waislamu wengi kwa sababu ya kutoifahamu dini yao, waishi kama makufara. Utamwambia nini Allah tabaraka wa taala?
Wewe washirikiana na watu ambao wamkufuru Allah tabaraka wa taala, kufuru ya wazi. Vipi wewe utaenda kumwambia Allah tabaraka wa taala? Ndugu zangu katika imani, tuogope siku ya hatari. Kusherehekea sherehe zao ni kudhihirisha kufuru yao, na mtu anayedhihirisha kufuru yao yakfuru fil jumla, anakufuru moja kwa moja. Sikwambii leo hii kuna mazawadi na mengineyo ambayo tutakuja kuyazungumza insha Allah mfululizo wa wiki hizi mpaka kufika Christmas yenyewe, kwa sababu Christmas imebakiza wiki moja au wiki mbili mbele huku. Lazima Waislamu wazinduke, waache Uislamu poa, waenda kufanya jambo na liona dogo, kumbe ni zito katika dini yako na kwa kafiri. Labda wewe wajihisi ni Muislamu, waishi na usali, lakini kitendo cha kushirikiana nao, hasira ya Allah tabaraka wa taala ya kutelemkia, hasira ya Allah tabaraka wa taala ya kutelemkia, wakufuru dini yako. Tunafahamu lakum dinukum waliya din. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia washirikina, baba zake wadogo wakina Abu Lahab na wengineo katika ndugu zake, awaambia nyinyi mna dini yenu na mimi nina dini yangu. Alwala walbara, kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtu apende kwa sababu ya kushikamana na dini, apende kwa sababu ya kushikamana na Uislamu. Lakini mtu anapokuwa sio Muislamu, sio ndugu yako huyo. Sisi hatuna undugu baina Muislamu na kafir, hakuna undugu huo, hakuna undugu wa baina al-kafir wal muslim, la. Kama ambavyo sheria ya Uislamu, Muislamu hamrithi kafiri na kafiri hamrithi Muislamu. Hakuna undugu hata siku moja. Akiwa ndugu kaka kafiri, huwezi kwenda kumrithi kaka yako wala baba yako akiwa ni kafiri, akaritad au akawa ni Muislamu au Muislamu, haifai kwenda kumrithi mali zake, wala yeye haifai kuja kurithi wewe. Uislamu umetofautisha baina ya dini yao na dini yetu. Uislamu uko wazi. Waislamu wanakwama wapi mpaka washindwa kujua dini yao, waishi kama makafiri? Leo hii ukiwauliza watu, hakuna ubaya gani? Kuna ubaya gani? Kuna ubaya. Kitendo chako cha kusema kuna ubaya gani ndio ubaya wenyewe. Ni hatari kwenye dini yako, kwa sababu ni siku ambayo Allah hukasirika, ambayo siku washerekea wadai kwamba Mungu azaliwa siku hiyo. Vipi Mungu azaliwa? Afala taaqilun? Uislamu usifika wana akili. Vipi uende kushirikiana na mtu ambaye aabudia sanamu, aabudia asiyekuwa Mungu, aabudia mwanadamu mwenzake ambaye ala anywa, aenda khala, aenda kumwabudia mtu kama huyo, wapeleka haja zako pale. Hivi una akili? Ndugu zangu katika imani, Waislamu husifika na akili. Ndio maana Allah tabaraka wa taala washirikina wote amewatoa akili wote. Sasa vipi wewe jifananishe na wao? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, atakajifananisha na watu fulani na yeye ni miongoni mwao. Ukishirikiana na wao katika kusherekea, na wewe ni miongoni mwao, kapulao. Na wewe kesho vaa dera, nenda wewe, na wewe nenda kashirikiana nao katika makanisa yao. Kwa ndugu zangu katika imani, tunabidi kuzinduka Waislamu na hizi sherehe zinazokuja mbele zashirikisha. Wengine wapitishwa michango, changia. Ukichangia umechangia kufuru, umesaidia kufuru. Kwa ndugu zangu katika imani, na kuhusia nazihusia nafsi zenu na kuzihusia nafsi yangu jambo la kumwogopa Allah tabaraka wa taala. Hatuna ushirikiano wowote baina ya Muislamu na kafir. Hatuna sherehe tofauti na sherehe ambazo tumewekewa na dini ya Uislamu. Atakayesherekea kinyume na sherehe ambazo zimewekwa katika dini ya Uislamu akawafikiana na makafiri, na yeye kawafikiana katika kufuru alikuwa nayo, na yeye amekufuru moja kwa moja. Kwa ndugu zangu katika imani, tumwombe Allah tabaraka wa taala yuthabbitana ala dini. Allahumma thabbitna ala dinik, Allahumma thabbitna ala dinik, Allahumma thabbitna ala ta'atik. Ya muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta wali wa maulaha. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat bal ahya wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa aqimis salam.